Okay.
Vyovyote vile, sio picha, anapiga video. Bwana, inakuwaje tu quiz?
Fresh mwanangu, niambie.
Bwana mzuka sana. Bwana, kuna story kitaa watu wanaongelea kuhusu wewe na Shilole. Kuna story zimemake headline kwamba mtu mzima unachukua mwanadada Shoti Shilole. Hii issue ikoje hii? Kwa sababu anasema mlikuwa mko close sana. Kuna watu waliokuta maeneo ya Ngome Kongwe na picha zenu zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii. So raia wanataka kujua kuna kitu gani kinaendelea baina ya Two Pwiz na bi mkubwa Shilole.
Ah, okay. Thanks much kwanza kwa mwana wa Chiwile kwa kuja kunitembelea ni radio. Kikubwa kitu ambacho nachoweza kusema kuhusiana na mimi na Shilole, Shilole ni rafiki yangu, Shilole ni mshikaji wangu. Alafu kama mapaparazi labda tujaribu kusema kwamba mimi nitakuwa na date na Shilole atakuwa naenda wrong, kwa sababu Shilole nahisi ni kama mwanamama, alafu nikiwa na yeye ni vitu vitakuwa haviendani. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye atakuwa anasema kwamba 2 point atakuwa anatoka na Shilole, itakuwa kazi sana mwanangu. Mimi siwezi toka na yule mwanadada. Yule ni nahisi kama ni mtu mzima kidogo, alafu amenizidi kiumri. Kwa hiyo nikitoka naye nahisi haitakuwa poa mwanangu.
Stori zimezagaa kwamba Shilole ni mtu ambaye anapenda sana vijana. Kwa hiyo yeye ni mama kidogo na anapenda sana vijana, so na kimuonekano kawaida wewe ni kijana bado. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana kwamba watu wakiwa wanasema kwamba wewe unatembea na Shilole, ila tunahitaji ukweli zaidi kwamba issue ikoje, yani mna urafiki wa aina gani?
Yeah.
Kwa sababu urafiki uko aina nyingi sana.
Au sio?
Ndio.
Sitaki nimzungumzie Shilole kama kweli atakuwa na tabia hiyo. Mi sijui, sina uhakika kusema kweli kwa sababu sijawahi kumuona. Inawezekana nikawa nasikia kama watu wengine wanavyosikia, lakini sijawahi kumuona. By the way, namuona ni kama mama anajiheshimu au dada ambaye anajiheshimu, ni mwanamuziki anaimba miduara, pia anaigiza, lakini sina uhakika kama atakuwa na tabia hiyo ya kutoka na vijana wadogo kama sisi. Kiukweli ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, yeye ni msanii, mimi ni mtangazaji. Kwa tunaweza tukawa tuko pamoja tukawa partner, lakini sio partner wa kusema kwamba tunajenga relationship. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaheshimiana na niheshimu as kama mdogo wake na mimi namheshimu kama dada, lakini hatuna mahusiano ya kimapenzi. Picha kama zile zisiwafanye watu wakahisi kwamba tunaweza tukadate labda mapenzi. Hapana, kule kunaitwa kushow love, yani unampenda mtu kiasi ambacho umekinai, Waswahili wanasema hivyo. Kwa kukinai ndio kunakuwa kama vile mnashikana, mnatembea, mnazungumza hivi na hivi, mara mmekutana radio, mmefanya interview, mmetoka, mmetembea pamoja, mmenunua maji na kukutana kwenye matamasha kama yale, kushow love, mtangazaji na msanii ni vitu ambavyo vinaendana. Hatuwezi kufika pale tukawa tumenuniana, hey, hivi na hivi, hapana. Vitu kama hivyo.
Okay, na noma bro, asante kwa ushirikiano wako bwana.
Nashukuru.